Ndugu zangu wengi mnanijua kwa kazi na mambo nilishayafanya kwenye kata hii ya Zingiziwa, lakini pia napopokea kijiti hichi Oktoba 29, nisiwe mchoyo wa fadhila kushukuru yale yaliyofanyika kipindi cha nyuma. Mmefanyiwa mengi na mazuri. Sasa kanipeni nguvu tarehe 29 ili tuyafanye mazuri zaidi, ili Zingiziwa hii na Rubakaya hii iwe ni London yenyewe ya kueleweka. Mimi tumetoka kwenye mkutano, mgeni rasmi mmemsikia, wale walitoa eneo la stendi. Nikamwambia eneo lipo, akajibu lipo. Akamwambia basi greda lije lichonge. Akanambia hapana, bado tupo kwenye uchaguzi. Sasa hapo ndo tunapobanwa bana. Hilo eneo la shule, mwenyekiti, nimepata hapa kwamba kuna fidia na mpango mwingine unaendelea. Nafikiri kwa Mwinyi kule. Kwa Mwinyi, si ndio? Nafikiri shughuli inaendelea kule. Mtakapokamilisha njoo chukue greda kwangu, pakarekebishe hilo eneo ili tuone kabisa kwamba lile eneo la shule lipo. Takapomuita Mheshimiwa Jerry William Silaa, nikamwambia kaka yangu, kilio kikubwa cha wanarubakaya wanahitaji shule na eneo akiliona hapo ni utekelezaji tena, sio kuongea maneno mengine. Niwaahidi Mheshimiwa Jerry William Silaa akiahidi jambo lazima alifanye, na naomba msichoke na wala msitie huzuni yoyote. Mtu yoyote atakayekuja kuwaeleza kwamba bwana hakuna maendeleo, mwambieni unapita wapi. Wako wanaobipu. Mmemsikia amiri jeshi mkuu wa nchi hii, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ile ndo sauti ya mamlaka, kasema halo. Wanaombipu akipokea mmekula kwenu. Anayejua anataka aidha kufanya bugdha yoyote katika uchaguzi huu ajue atashindwa. Jeshi la polisi liko na Mama Samia anatulinda ipasavyo katika nchi yetu. Niwaombe ndugu zangu, kutokana na ulinzi ulioimarishwa tarehe 29 Oktoba, mjitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura. Asitokee mtu yoyote kukudanganya kwamba kuna vurugu au kuna fujo aina yoyote. Kila ulipo wewe usalama wako upo. Jitokeze kapige kura. Ukimaliza rudi nyumbani, tafuta kiugali chako, pika, lala, subiri jioni usikie Kaniki kashinda. Lakini katika Rubakaya hii na kata nzima ya Zingiziwa wakiwepo watu takriban 47,955. Watu wote hawa ni watu wengi sana. Mkienda mkapiga kura, leo nikiingia katika halmashauri tukisema tunaomba barabara, akatokea mtu mwingine ambaye anaomba barabara, cha kwanza nitachomuuliza, katika kata yako wewe una watu wangapi? Kuna kata zina watu 30,000, zina watu 20,000, hawezi kushindana na watu 47,955.